Rejea hapa kwa utukufu wa Mungu. Asante kwa kuendelea kuifuatilia Chomoza ya Clouds TV. Mungu ni mwema. Dokta amesema ameokoka. Karibu sana.
Asante. Nimeokoka kwa masuala ya muda.
Umeokoka kabisa kabisa.
Yeah.
Karibu.
Ndugu mtazamaji, tuwasalimu kwa upendo wa dhati kutoka kwetu Kids Chomoza. Leo ni siku nyingine Bwana Mungu ametujalia kuwa hai na tuendelee kujifunza. Kumbuka last week pamoja na Brother Sasali, leo timu imekamilika.
Tuko vizuri.
Tulikuwa tunaongelea masuala ya sifa tukufu katika sekta usharika, na tulikuwa tumesema kipengele nambari 1 ni huduma.
Sawa.
Na katika masuala ya huduma katika usharika tunaona baba, mama na watoto. Ndo jamii. Jamii inaanzia katika watoto, ndo hatua nambari 1 ya jamii. Na baada ya hapo mtoto yule anakuja kuwa mzazi na kadhalika. Dunia, Brother Jimmy and Sasali, leo hadi leo hatuelewi tumekaa mkao upi, kwa sababu tulizani kumbe wasiovaa nguo wametuacha mbali. Miaka yao ya kuishi na kufa unaweza ukakadiria lifespan ya simba. Asipokutana na majeruhi au ajali anaweza kaishi miaka yake.
Okay.
Lakini sisi ni tofauti, jitihada, juhudi kubwa, lakini nothing is working. Tumeweka mazingira nafuu kwetu kuweza kuishi, tumeweka mambo yawe tofauti, lakini kwa kadri tunavyorahisisha, maisha ndivyo hivyo maisha yanavyozidi kuwa magumu.
Magumu.
Ndio.
Kumbe hata pain ilikuwa sehemu ya maisha. Mwenyezi Mungu alivyotuumba, alituumba ili tuteseke, tupate ladha, tuteseke kwa hamu, tuteseke tukate mbuga.
Mm.
Bahati mbaya leo tunafanya juu chini tusiteseke.
Mm.
Na shirika nyingi, hata wale ambao ilitakiwa tumwakilishe Mungu, tunamwakilisha kana kwamba asingependa sisi kuteseka.
Tuteseke.
Wakati mwanae pekee Yesu ambaye tunatoa mapepo kwa jina lake, tunakwenda kusali kwa jina lake, Yesu mwenyewe aliteseka. Sasa kwa nini tusifate kanuni na mtiririko ule Mwenyezi Mungu aliyopanga awali kama anavyofanya yeye, badala ya kumodify tunavyotaka sisi? Na leo hii tuna mapambano, malumbano mbalimbali, tunajuta. Sometimes tunashtuka, tunarudi tena kwenye routine ile ile, kwa sababu hatutaki mfumo chanya. Tunadai mfumo chanya, lakini hatutaki. Now, katika usharika baba na mwana, mambo yote ya maisha yanaanzia pale, mama na mwana, baba, mama na mwana na wana, mambo yote yanaanzia pale. Huduma tulisema watoto ndio wahudumu. Lengo la kuwepo kwa mtoto ni kumdumisha mzazi.
Sawa.
Sasa sisi tuna concept moja tu, tunasisitiza huduma kutoka kwa mzazi kwenda kwa mtoto. Kumbe huyu mtoto naye ni mzazi mbele huko.
Sawa.
Sisi hapa ni wazazi, lakini ni watoto pia.
Ndio.
Kwa hiyo unapotengeneza mtiririko, make sure you understand kwamba repercussion itakuwepo ukikosea mchakato. Unayedeal naye sana mzazi, mzazi, mzazi kwa mtoto. Ukisahau mtoto kwa mzazi, umeshafelisha. Mzazi, ndugu mtazamaji, kama umeisha kuwa mzazi, kama hujawa mzazi, we ni mzazi kwa siku za usoni hapa tu. Kwa hiyo usizani kwamba wewe utaendelea kuwa tu mtoto na kadhalika, na wewe ni mzazi kwa siku za usoni tu. Tuelewe mambo haya hapo. Katika kutukuka kwetu kijamii, kutukuka kwetu katika usharika, kwa maana ya kupata sifa tukufu, ya kuacha legacy. Haijalishi mambo mengi tunayoyafikiria, kuna trick ndogo ndogo tu kama hapa leo. Mzazi ambaye umekaa mkao wa mzazi, inabidi ujikite katika kudumu kwako. Mtoto ambaye umekaa katika mkao wa mtoto, inabidi ujikite katika kudumisha Uzao, uzazi wako. Tutoa mfano ukoo wako tuseme. Na ukoo wako sio ungoni. Kimtazamo wa universal concept, ukoo wa mtu ni ubinadamu.
Universal concept.
Concept. Universal concept, ukoo wa mtu ni ubinadamu wake.
Ubinadamu.
Katika mitazamo yetu mfinyo ndio tunasema ukoo wa mtu ni pale alikozaliwa moja kwa moja. Tumemwekea mipaka tayari ya kutokuona mbali. Mzazi wako si wa kwako, bali wewe wake.
Naye ana wa kwake.
Yeah. Kwa mfano kama tulivyo hapa, watoto wa Sasali, watoto wa Jimmy, watoto wa Eli ni watoto wetu. Sio sisi, sio wa kwao, wao ndio wa kwetu. Tuko sambamba?
Na wao wakatengeneza wa kwao.
Yeah,
Wakapata wa kwao.
wao wanatutegemea sisi, sisi hatuwategemei. Tuko sambamba? Ukiwa unategemea maji, unatunza source yake. Ukiwa unategemea kitu, unakiheshimu. Ndio maana hata katika maandiko matakatifu anasema mtoto mheshimu mzazi ili uishi maisha marefu.
Uwe na miaka mingi.
Longevity ni zao la heshima kwa wazazi. Unaheshimu vipi? Unaheshimu kile ambacho unakithamini.
Chanzo cha uhai wako.
Yeah. Na inaelekea kwa mzazi. Leo hii tulivyo katika dunia, angalia vizuri. Mwanangu anasoma international school, unadhani wewe ndio mzazi bora. Anasoma, hajapata kazi. Anasoma Bwana mpumzishe salama hayati Magufuli alisomea wapi? Hapa hapa. Alikuwa rais wa nchi hii. Kwa hiyo basically hatujasema usipeleke mtoto international school, lakini usitumie kama utukufu kwamba ama mtoto na wewe unayetutizama usizani kwamba baba na mama wakikupeleka international school maana yake wewe ni mtoto wa hadhi, ndio wamekuthamini. Wakiwa nakupa kila kitu unachokitaka, maana yake wazazi bora. Mzazi bora gani katika dunia hii atakayefikia ubora wa Mungu katika uzazi? Mungu pamoja na ubora wake imehesabika alimtoa mwanaye pekee afe msalabani ili aokoe watu kwa dhambi. Mungu pamoja na ubora wake wa uzazi zaidi ya wazazi wote, including your dad and your mom, ambao sisi sote wanafiki tunataka kuprove something kwa watu. Mungu hafanyi kinafiki, sisi tunafanya kinafiki sometimes. Mzazi bora ni Mwenyezi Mungu. Analeaje? Unamlilia shida zako naye nitizama sasa hivi. Umeshabadilisha makanisa mangapi? Umeshabadilisha misikiti mingapi? Viongozi wa kukuwekea mikono. Hadi mwisho wa siku unasubiri kwenda ukae tu baharini, baharini, bahari kupepee, kuletea upepo tu.
Sio kwamba kile unacho request pia anakupa.
Sio kwamba kila unachomuomba anakupa in time, in kind. It doesn't work like that with God. Wazazi wote waliofanikiwa katika malezi ya watoto wao ni wale ambao waliwalea kama vile Mungu anavyowalea watu. Yes. Waisraeli waelewa hivyo, Waarabu wanaelewa hivyo, japokuwa tunafuata dini zao, lakini misingi yao sisi hatujapata bado.
It's true.
Dini zao ndio tunafuata. Ukristo umetokea kwa Wayahudi, Islamu umetokea kwa Waarabu. Maanake wao ni maarufu mno, lakini misingi yao hatujapata. Sisi tunapata dini tu,
Ila misingi
misingi hatujapata. Sasa wale pale wanakuwa wanaangalia Mungu angekuwaje? Inabidi uangalie Mungu anatreat watu vipi ili uwe mzazi bora moja kwa moja. Mungu lengo lake wakati wote ni mfalme, analenga kudumu yeye. Watu wake wote aliowaumba, ili upate approval kwake inabidi umdumishe yeye.
unapata ile approval.
Ndio maana imesemekana, imeandikwa, Yakobo alisema, Waebrania sorry, wanasema yeyote anayemsogelea Mungu aamini Mungu yupo naye anawapa thawabu wote wanaomtegemea.
Mtegemea.
Kwa hiyo ukiwa Unakwenda kwa Mungu alafu wewe hujamdumisha, usitarajie kukutana naye. Tusidanganyane ndugu mtazamaji.
Kwa lugha nzuri kumdumisha unamaanisha nini?
Kumdumisha manake kumtukuza, yani kumtukuza, kumheshimu,
Asante. Kumheshimu.
Put him first.
Yes.
kumwakilisha. Yes, thank you. Kumwakilisha. Leo hii tunamweka Mungu. Ndugu zangu, watu wengi tunaokwenda kwenye majumuiya ya kidini na kuhakikishia kabisa kwamba Mungu hayupo katika jumuiya za kidini. Mungu yupo katika umungu wake. Jumuiya za kidini tunamuwakilisha Mungu kwa namna moja au nyingine. Tukikosea masharti haonekani. Tuko sambamba? Ni sawa na ardhi. Ardhi yote ni ardhi, lakini unaweza ukapanda hapa hizi yote, unapanda kule unavuna. Sasa hivi tunalenga umati, tunalenga kama vile mchezo ulivyo duniani kila siku, yani moja na wafuasi wengi, lakini kuhakikisha kwamba wote ni wakuu impossible,
Why?
kwa sababu watu wengi hawataki kuona, wanaangalia tu.
Rudia.
Watu wengi hawataki kuona, wanaangalia tu. Kwa hiyo watazamaji ni wengi mno kuliko watendaji, kuliko watendaji.
Kuliko wanaoona.
Wanaoona ndio watendaji. Ukiona tu utakuwa mshabiki tena.
Utakuwa mshabiki. It's true.
Yeah. Unakuwa mshabiki ukiwa kipofu bado.
Ila ukiona
Ukiona unakuwa kiongozi, kwa sababu vipofu ni wengi. Ukiona tu unaongoza moja kwa moja. Ili tumalizie nani ile ya tuliacha kiporo last week, tuweke hapa in the clear.
alisema sawa.
Ndugu mtazamaji, mzazi ulenge kudumu kwako. Matendo unayoyafanya unadhani utadumu kwa design hiyo? Ishawahi kutokea unaangalia picha yako alafu unaona kama ushakufa, lakini watu wanaangalia hiyo picha wanakumbukaje? Kulala kuamka sio mazoea, ni juhudi kubwa mno Mwenyezi Mungu anafanya mwenyewe, kwani kila leo tunapaki miili yetu popote pale, usingizi unakuja, tunasahau. Unasahau gari, unasahau nyumba, unasahau bank account, unasahau simu, unasahau everything, whether you like it or not.
Everything.
This is happening on a daily basis. Whether you like it or not, utalala. Kwa hiyo kuna wakati maalum katika siku ya mtu unasahau vyote vikuzungukavyo. Kwa nini ukiamka una focus attention kwa vyote vikuzungukavyo? Attention kali inabidi iwe kwako wewe muhusika, kwani tunapata muda tukilala tu, na watu wengi ndoto zenu ni ndoto za hapa tu. Unaota watu unaowajua eti wanakufuata na mawe na miti na kuni, sijui ulikuwa unapika, wanakuja kuvuruga vyombo vyako. Ndoto za kawaida za binadamu za trauma, ndoto za paranoia. Lakini jonzi zenyewe hatufikii kwa sababu tuko karibu sana na huu mwili na vinavyotuzunguka.
Mwili.
You see that? Simu hizi na najua nini, mko kikazi, unaweza ukapata call ya mtu na kadhalika, lakini ukiwa hapa inabidi kutengeneza system ambayo distraction kwa sasali kwa jimi marufuku, kwa sababu hapa nini wawili hapa ni watumishi wa Kristo kabisa.
It's true.
Msijichukulie kama vile mnatuzidi sisi wengi mno Mungu anavyowaona, kwa sababu una platform ya kuwafikia millions hata sisi tusipokuwepo. Sasa unakuja una simu, unawasiliana na mtu ambaye yuko mtaani.
Daughter, you talk too much today.
Yeah, I'm sorry for that. Am I supposed to nikae kimya kidogo eh?
You talk too much, I'm telling you. You talk too much.
Nikae kidogo kimya.
Imeingia imeingia.
Yani imeniingia, imeniingia.
Imeingia?
You see my
Yeah, imeingia.
Nah.
face?
Yeah, I can see that.
Yes.
Distortion ni nyingi sana dokta,
Sana.
Yeah.
na umeongea kitu kimoja hapa kwamba ndoto zetu zimekuwa so common tofauti na kina Joseph.
Ah!
They can see so, nilikuwa nampigia mtu mahesabu juzi, nikamwambia Yusufu aliona miaka 7 ya njaa, akaona miaka 7 ya neema.
Kina Jacob.
Kwa hiyo hakuona ndoto ya miaka 7, aliona ndoto ya miaka 14.
Na tangu walipokuwepo pale mpaka zilipokuwa zinaanza, aliota ndoto ya miaka 21 akiwa yuko leo. He served the nation for 21 years to come akiwa hapo.
Years to come with only one dream.
One dream.
Sasa dream moja ambao imesahaulika pia.
Yes.
You get that? Aliyeona hiyo dream ilikuwa dream ya life, lakini ilisahaulika pia. Tuko tunapata picha hapo. Kwa hiyo kwa sababu ya business, watu wengi, ndugu mtazamaji, umeshaota ndoto za maisha yako, haswa hatima yako, lakini ukumbuki kukumbuka ndoto zako, kisa uko way too preoccupied na mambo yanayopita out there. Nani amefanya nini, nani amesema nini. Ukiangalia magazeti wanaandika yale yale. Ukienda shule mafundisho ni yale yale. Ukikaa katika TV ni yale yale. Ukiangalia maigizo ni idea moja tu inazunguka.
There is no new
Sometimes inabidi take time, sometimes inabidi take time ya kurudi. Kwa mfano nilikuwa nasema nini wawili, sisi sote tuna simu. Ushaniona na simu? Yaani nilete simu for what? Hata kuiweka pale nje ya studio for what? Inabaki kwenye gari. Yeyote ananihitaji haswa atanitafuta, na mimi ninayemhitaji haswa nitamtafuta.
Sasa utamtafuta.
Sasa watu tunajibebesha mizigo. Ukiwa hapa studio, mjaribu siku moja Sasali and Jimmy na nini, wanafunzi wangu pia nambari 1, yani top ones ni nini?
Yes.
Sasa ukae hapa studio, una simu, una chochote, unakuja kazi hii, unafanya kazi hii kutwa nzima. That will be the most excellent day of all. Ya ndo siku utasense kazi yako. Usipopeleka, usipohisi, hujaishi. Kuna watangazaji kama wakina Oprah, ni bilionea, ni mwanamke tajiri miongoni mwa wanawake matajiri dunia hii, ni mtangazaji tu. Akikueleza historia yake, alianza vipi Oprah Winfrey, yani focus yake kwa kazi yake sio masiara. Wengine wanafanya entertainment tu, akina Steve Harvey and so on, entertainment tu, lakini ukiangalia net worth yake hii ambayo sisi tunahangaika, nafikiri ukifanya hiko kipamba, kumbe viraka. Tunarudi hapa ili brother Sasali na brother Jimmy tufanye kujikumbushia kidogo, tuliahidiana, recall that. Sijasema msilete simu, lakini uilete kama unasoma message za kipindi. Usimruhusu mtu ambaye yuko nje awe parasite kwenye nani yako, kwa sababu hapo uko kwenye huduma kabisa, uko maskanini. So ndugu mtazamaji, mtoto jikite kudumisha mzazi wako. Wewe unamtegemea, uko umetokea kwake, umefungwa na mzazi, mzazi hajafungwa nawe. Bahati mbaya dunia, kwa kuelewa kwetu ya kupindukia, tunafanya mzazi aonekane kama yeye ndio amefungwa na mtoto. Are you together there? In terms of lifespan, anayekufa kabla ni mkubwa.
Of course.
Tuko sambamba?
Ndio.
Manake kiukweli, kimaisha, hatuongelei kihuduma. Kinachofanya mzazi mtoto awe mzigo kwake sana sana ni mfumo uliotengenezwa na wanadamu, sio mfumo ambao Mungu alitengeneza. Mfumo uliotengenezwa na wanadamu, shule, industrialization, na katika civilization yetu ya sasa hivi tunaweka vitu, usipokwenda shule utaajiriwa, usiposoma kitu fulani utafanya hiki, inabidi uende shule. Mzazi ndio atafanya nini? Atakupeleka shule.
provide.
Nataka tuinuke kidogo, siku nyingine tutakuja, lakini haitakuwa kwenye TV. Ndugu zangu, mzazi ndiye anayechagua tumbo pa kuingia. Mtoto, sorry, I said that again. Mtoto ndiye anayechagua tumbo pa kuingia mwezi wa tatu wa mimba. Wewe ndio ulichagua tumbo unaingia. Kwa ridhaa ya Mwenyezi Mungu umeingizwa hapo. Sasa ulipokaa ndani ya tumbo, aliyechagua ni wewe tumbo. Na mtoto yeyote hajachagua familia in the first place. Baba awe tajiri maskini au la, tunachagua tumbo tu.
Ukizaliwa na mtoto na mzazi tajiri, uhesabu wajibu wako kwake, kwani katika huduma anayeendeleza huduma ndiye anayedumisha na ndiye atakayedumu kwa kuwa alidumisha. Unachokipanda utavuna. Watoto wote ambao waliwathamini wazazi wao wamewadumisha kwa muonekano wao, kwa mitazamo yao na matendo yao. Na watoto ambao hawakuheshimu wazazi, hawakuwadumisha wazazi, ndio wenye pressure nyingi, matatizo mbalimbali, unatafuta mapepo, kumbe identity ya kwako ni hatima ya nyanja lukumba lukumba. Are we together, brother? So basically, mtoto yeyote yule, kama uko mtoto, kama uko mzazi, jifunze huduma, kuelewa maana ya huduma. Sisi hapa tunatambulika kwa huduma tunaoleta. Usikae mkao wa kutegemea, usikae mkao wa kuwa tegemezi, ukae mkao wa kutegemewa. Mzazi alitegemewa ili mtoto azaliwe, na mtoto naye atategemewa ili azae, na anategemewa ili awaheshimu wazazi, kwani wazazi waliotelekezwa na watoto wanaumia zaidi ya watoto waliotelekezwa na wazazi. Ukimkosea mtoto wako hataumia sawa na yeye akikukosea. Mzazi amefungwa na mtoto zaidi ya mtoto anavyofungwa kwa mzazi, kwa sababu mzazi umemwachia mtoto aende. Kwa hiyo wakati wote mkono wako unakwenda naye, lakini yeye wakati wote anataka apate uhuru wake, kama alivyopasua placenta ili atoke tumboni mwa mama awe na uhuru wake. Tunaweka pause hapa kidogo kwamba huduma gani wewe unatoa? Hata mama ntilie ni huduma nyeti. Na kwa taarifa yako, mama ntilie wanajua kutengeneza supu, wanajua kutengeneza mchuzi. Unasikia na kaharufu kakuni kwa mbali. Ushaenda huko?
Ah, sana tu.
Sasa hatari.
Balaa.
Unaweza kuzoea.
Iringa, tulienda Iringa sasa walikuwa wanatuandalia gari service, turudi tukaenda na mama na mdogo wangu. Yaani tuliingia ka hoteli ka kibena sijui ka kinani, lakini tulikaa kuku bei nafuu, mchuzi wa kawaida, alafu unasikia harufu kakuni.
Kale kakuni kwa mbali.
Utakapata wapi hapa mahoteli makubwa tunakoingia hapa? Utapata wapi harufu ya namna hiyo? Mama ntilie oye!
Oe.
Na sisi hapa mama ntilie, sisi tunapika mama ntilie, tuko mtaani tu.
Sisi kwa niaba, yes, sisi tupo hapa kwa dukani. Yes.
So ndugu mtazamaji, huduma gani unatoa? Ndugu Jose mwana hapa kule na Ezra wanatengeneza mitambo. Tulivyoanza kipindi hapa mic moja tulisahau haraka haraka ili tuwahi muda na referee. Lakini wao wakaona mic haisikiki. Na wewe uliona pia kule nyumbani. Mnisamee mimi sometimes sinaga siri siri. Siri gani tutaficha hapo? Si walikuwa hawasikii sauti.
Hamna siri. Walikuwa wanaona picha tu.
Sasa ni tekniki yetu, lakini wajue kwamba ni binadamu.
Obvious. Yes.
Ukimwona mtu utazani anaenda choo, lakini ni kawaida. Sasa wakaleta mic Suluhu, wanatengeneza huduma. Sasa hapa akianza kuongea sauti yake ya faster faster, ile ulimi mwepesi. Huduma ni muhimu. Bwana Jimmy aking'ang'ania muda, huduma ni huduma.
Kama anavyong'ang'ania sasa hivi. Yes.
Ndugu, we huduma yako ni nini?
Time is left.
Tunaulizana swali na sisi tulioko hapa. Huduma yako ni nini? Kesho, wiki ijayo Bwana tujalie, tutafafanua sasa utafanyaje huduma ili uvune. Sio kwamba unahudumu tu, unahudumia watu lakini mavuno upate. Ndugu, usipande mbegu juu ya mawe. Tutakufundisha namna ya kulenga. Mchezo wote uko pale pale katika huduma na hudumu, muhudumu anayedumisha na anayedumishwa, tuko pale pale. Utavuna 100 fold, na tuamini kwa neema ya Mwenyezi Mungu tutafanikiwa kama yeye Mungu alivuna akimpanda mwanaye Yesu, alivuna maradufu. Kwa nini wewe usivune maradufu? Kwa nini sisi tusivune maradufu? Kumbuka tu, mzazi aliyekuzaa sio sponsor wako. Mzazi aliyekuzaa alikuwa njia ya kuja kwako dunia.
Akiwa na kuwajibikia mshukuru, kwani anakupeleka shule kwa sababu shule ilianzishwa. Adam na Hawa waliwapeleka Kaina wapi? Tumefika mwisho kwa leo, sijui labda brothers, I love you guys so much. Ndugu mtazamaji, tuwapenda mno mno mno. Sijui una swali lolote?
Muda
Muda utaruhusu referee tutakumbuka next week, lakini utakuwepo?
Muda utaruhusu. Yes.
nitakuwepo.
Promise.
I promise I'll
Na wewe utakuwepo.
Mimi nipo.
be around.
Thank you. I appreciate that. Ndugu mtazamaji, tuwapenda mno. Tushikamane. Wewe ambaye umebahatika wazazi wanakudumia sana, usione hiyo privilege. Anza kupiga hesabu utawahudumiaje, hata kuwachekesha. Ukimwona baba umpigie kastori ili achill kidogo, mama umtanie kidogo afurahi. Mfano mfupi tu, pale nyumbani tukiwa tunaangalia screen, mama ni mzee. Yaani kila mama, unisamee natoa mfano huyo kwenye TV, mama yangu mzazi anasinzia sana. Sasa jana nilikaa kiti cha karibu na yeye, hajasinzia.
Yuko na wewe tu hapo.
Mbona mtoto wake anakaa kiti kake, anatanua, ananyosha miguu, na mimi nikaenda kukaa upande wake.
Wow.
Umeona?
Wow.
Sasa mama alikuwa amejitahidi mno kwa muda mrefu, hajasinzia kwa sababu mwanangu huyo hapa. Umeona, wazazi wanahitaji sisi watoto nini, watoto tuliowazaa wazazi anahitaji, utamlipa, utaweza. Yaani umfurahishe tu, umtanie kidogo, mcheke. Yaani kama una hela, umekosa na kicheko, unakosa na utani. Umekosa hela ya kununua utani. Mtanie mzazi kidogo, umfanye acheke kidogo, atabasamu, uwe sehemu ya furaha yake. That's all it takes. Unamdumisha na unabarikiwa. Supu tu,
Na mosho harufu ya kuni.
supu na harufu ya kuni. Isaka alijiambulia nani, Yakobo alijiambulia makuu, Esau akawa anachelewa kule porini. Supu tu. Well, Bwana Mungu awabariki. Mungu bariki Tanzania, bariki Afrika na uongozi wetu wote, dumisha amani, upendo, mshikamano na uhuru uliothabiti. Bwana Mungu abariki Clouds Media Family na uongozi wetu. Bwana Mungu abariki Chomoza na uongozi wetu. Bwana Mungu akubariki ndugu mtazamaji wetu mpendwa na wakwako wote, tuwapenda daima. We love you dearly and always will do. May God bless and keep you safe. Thanks for your time. See you next Sunday, God willing. We love you. Thank you.
Neno zuri ambalo ninatamani Dr. na Sam ni waachie wa Tanzania, basi waendelee kutuombea. Hilo ndio neno zuri ambalo tunaweza tukawaambia.
Yeah.
Wao wamekuwa wakitutazama kwa miaka kadhaa, tuko hapa. Unaongeaga hapa Dokta, hii ni huduma kwetu sisi, hakuna malipo tunayoyapata yoyote, lakini watuombee.
Absolutely. Amen.
Ni vema wakatuombea. Unajua akitutaja tu ina thamani kubwa mbele za Mungu.
Sure.
Hilo ndio neno kubwa ambalo tunaweza tukawaachia.
That's right.
Sam, una la kumalizia hapo?
Hapana, tunajifunza pamoja maumivu ambayo mtoto mzazi anayapata kwa kuachwa na mtoto wake ni makubwa sana kuliko mtoto alitelekezwa na wazazi wake.
Hapana. Anayapata. Kaka, tutarudi hapa.
Tupeleke nyama nyumbani kwa wazazi.
Sawa.
Cha wawili wasiofanana sura, wamejaa bashasha na furaha ya kukupa tumaini jipya. Mlango umefunguliwa na odi umeisikia. Karibu Chomozani. Chomoza, a hub of hope.